Makofi mengi mengi, haleluya! Asante praise. Mungu awabariki sana kwa huduma njema. Tumebarikiwa na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, tunamshukuru Mungu tena kwa Jumapili nyingine ya mafundisho, na tunaendelea kwa somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo kwa takriban sasa wiki ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tutaendelea sehemu ambayo Mungu atatupa kuigusa. Na Mungu awabariki. Najua tumekuwa na maombi ya kufunga kuanzia Jumatano mpaka leo tunaendelea nayo, na wiki ijayo pia tutakuwa na maombi mengine kuanzia Jumatano mpaka siku ya Jumapili kama leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunakitafuta katika ulimwengu wa roho na tuna uhakika kwamba kitazaliwa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kufika. Mungu akubariki kwa kufika. Tulikuwa kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ile sura ya 8, na tulianza kusoma kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 15. Bwana asifiwe sana. Na kwa wiki zote 4 tumekuwa tukipitia mstari mmoja badala ya mstari mwingine, na tukawa tunafanya interpretation ya kila mstari. Na ukisoma hiyo kuanzia Luka Mtakatifu hiyo sura ya 8 kuanzia huo mstari wa 4, utakuta pale Yesu alikuwa anafundisha kwa habari ya panzi, akawa anafundisha na kwa habari ya mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukawa tumepitia mbegu ya kwanza, tukasema mbegu ya kwanza ni mbegu ambayo ilianguka barabarani. Na ile mbegu ilipoanguka barabarani, cha kwanza ikakanyagwa, alafu ilipokanyagwa ndege wakaja wakaichukua ile mbegu, na Yesu akasema kwamba mfano huo ulikuwa unamaanisha mtu ambaye anasikia neno, lakini lile neno lilikuwa halijaeleweka kwake. Na akafafanua akasema yule ndege ambaye anakuja kuichukua mbegu, yule ni shetani, anakuja kulichukua neno la ufalme ambalo limeachiliwa ndani ya mtu ili lile neno lisizae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki iliyopita tulikuwa kwenye kipengele cha mbegu ambayo ilianguka kwenye mwamba. Na hiyo mbegu iliyoanguka kwenye mwamba, Biblia inasema kwa sababu ya kukosa mizizi ya neno, hiyo mbegu haikuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakwambia kwamba hizo mbegu zote na aina za udongo ambazo zinatajwa hazipo tu specific kwamba upo kwenye aina fulani ya mbegu au upo kwenye aina fulani ya udongo. Lakini nikakwambia sisi kama watu ambao tunakuwa transformed katika Mungu, tupo katika kila aina ya udongo na kila aina ya mbegu ambapo inaachiliwa. Lakini lengo letu sisi ni kufikia kwenye udongo ambao ni mzuri, ambao utazaa 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo maandiko yanasema hata pia kwenye udongo ambao ni mzuri, uzao ambao utatoka utakuwa sio wa aina moja. Kuna moja itazaa 30, kuna nyingine itazaa 60, na kuna nyingine itazaa 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake hata ukiwa kwenye mbegu ambayo ni ya udongo mzuri, maana yake ni lazima ujue kwamba kiasi ambacho nimezaa ni 30, ni 60 au ni 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vitu ambavyo ni vya msingi sana, kila mtu anatakiwa havifahamu. Na somo letu ni the spirit of prayer. Lakini nikawa nimekufundisha mwanzoni nikasema hauwezi ukawa muombaji mzuri kama sio interpreter mzuri wa neno. Hauwezi ukawa na a kingdom prayer kama you have missed the mindset of the kingdom in the word of God. Hawezi ukawa ni mwombaji mwenye mtazamo wa ufalme kama utakosa ufafanuzi wa kifalme kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitaka kuomba vyema, lazima neno la Mungu katika Kristo Yesu lifunuliwe vyema ndani yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuomba consecutively, usiwe mwombaji wa matukio, lazima neno la Mungu lifunuliwe ndani yako consecutively. Sasa wiki iliyopita nikakufundisha ni jinsi gani neno linafunuliwa kwenye maisha yetu kutokana na externalities, kutokana na situations, kutokana na matukio, kutokana na seasons. Nikakwambia kwamba neno la Mungu, it is a constant word, but it is the word ambayo linafunuliwa kwa wanadamu. Na hao wanadamu sio constant. Hao wanadamu wanaishi kwenye majira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanadamu wanakosea, wanalifunua neno kwenye majira, hawalifunui neno kwenye constancy. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nikakufundisha jinsi gani ambavyo unatakiwa uabide kwenye ufunuo wa ndani ya neno, alafu usiwe moved na vitu ambavyo ni external. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tutaenda kwenye mbegu ya tatu. Kwenye mbegu ya tatu kwenye Luka Mtakatifu ile sura ya 8 mstari wa 8. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 8. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 8. Biblia inasema nyingine zikaanguka. No. Turudi mstari wa 7. Yes. Biblia inasema nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Bwana asifiwe. Nilikwambia aina ya kwanza ya mbegu ni mbegu ambayo inaanguka barabarani, alafu shetani anakuja anaichukua. Aina ya pili ya mbegu inaanguka kwenye mwamba, na inapoanguka kwenye mwamba, kwa sababu kwenye mwamba ni kazi mbegu kwenda chini, kwa sababu kunakuwa na mwamba. Kwa sababu mbegu unapoipanda inatafuta udongo ili iweke msingi chini ianze kuota juu. Lakini kwa sababu mbegu inakuwa imepandwa kwenye mwamba, maana yake inashindwa kutoboa mwamba ili itafute bezi nzuri ya kwenye udongo kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini mbegu ya tatu ni mbegu ambayo inaanguka kwenye miba. Ni mbegu ambayo inaanguka kwenye miba. Biblia inasema na miba ikakua pamoja na hiyo mbegu. Lakini mbegu haikuwa strong enough kushindana na miba. Miba ikaisonga mbegu. Now listen to me careful there. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mbegu imepandwa kwenye miba. Ilipopandwa kwenye miba, miba ikakua pamoja na mbegu. So mbegu ni mmea unaojitegemea na miba ni mmea unaojitegemea. Amen. Na vilipokuwa pamoja, Biblia inasema miba ikawa mingi ikaisonga mbegu. Kwa hiyo ile mbegu ikashindwa kuzaa, ikashindwa kumea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine zikaanguka kati ya miba, na miba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Miba ikakua pamoja na mbegu, na miba ilipokuwa pamoja na mbegu ikasongwa ile mbegu ambayo ilitakiwa izae. Nilikwambia udongo wote unaotajwa na sehemu yoyote ambayo mbegu imewekwa inatuhusu. Because once tulikuaga ni udongo ambao mbegu ilitupwa barabarani. Kuna muda neno la Mungu lilisemwa kwako haukusikia. Shetani akaja akalichukua lile neno na halikuzaa. Lakini kuna muda ukaja ukasikia neno, manake ukawa sio mbegu tena iliyotupwa barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda ulisikia neno la Mungu, lile neno la Mungu likashindwa kutengeneza mizizi ndani yako, ambao hiyo mizizi ingeweza kukufanya kuwa strong. Kwa hiyo kuna muda ulikuwa ni mbegu iliyotupwa kwenye mwamba, lakini ukakaa na hilo neno mpaka likaota mizizi, likatengeneza Mtu ambaye ni strong katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna muda wewe ni mbegu ambayo imetupwa kwenye miba. Na Biblia inasema miba inaota na mbegu inaota. Lakini Yesu anatuonyesha jambo, anasema kwamba miba iliisonga mbegu. Miba ilikuwa strong more than the seed. The thorns were more strong than the seed. Na ukiangalia kwenye interpretation ya Yesu, anasema hiyo mbegu ambayo iliangushwa ni neno la nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo anachosema kwamba hiyo mbegu iliyoangushwa kwenye miba, miba ikawa strong more than mbegu, anasema kwamba miba ilikuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mbegu zote ambazo tunaziongelea hapa, we are speaking about the word of God dropped upon the heart of a person, planted in the heart of a person. Na mtu anapitia hatua tofauti tofauti kufikia kuwa udongo mzuri na mbegu inayowekwa kwenye udongo mzuri na ikazaa 30 na ikazaa 60 na ikazaa 100. Wote tunatamani kuzaa 100, lakini kuna kanuni za kuzaa 100. Ndio maana wapo watu ambao watazaa 30, kuna watu watazaa 60, kuna watu watazaa 100. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kutengeneza fikra na moyo ambao utamzalia Mungu matunda ambayo atapata kukaa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anatuonyesha, anasema ipo mbegu ambayo ilipandwa kwenye miba na miba ikamea pamoja na mbegu, but the seed was not strong more than the thorns. Ile mbegu haikuwa na nguvu zaidi ya miba. It is the same word of God spoken to your life, but the word is not strong more than the thorns. Neno halikuwa na nguvu zaidi ya miba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nenda kwenye Luka Mtakatifu sura ya 8. Okay. Ngoja nianzie Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 13. Nataka nikukumbushe jambo wakati nielekea kwenye hiyo mbegu ya miba. Nilikwambia swala nililofundisha la mbegu kupandwa kwenye mwamba linaelekeana na swala ambalo nitafundisha leo la mbegu kupandwa kwenye miba. Bwana Yesu asifiwe sana. 13 nasema, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale ambao mbegu huwa inapandwa kwenye mwamba ni wale watu ambao wanapolipokea neno hulipokea kwa furaha. Wanapolipokea kwa furaha, maanake lile neno limeeleweka ndani ya mioyo yao. So you are coming out from the teaching, unatoka kwenye mafundisho, unatoka kwenye seminar, moyo wako umekuwa release, moyo wako umekuwa mwepesi kutokana na neno ambalo umelisikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kukosa mizizi, Yesu anasema hilo neno huwa linadumu kwa kitambo kidogo, huwa halikai sana, linadumu kwa kitambo kidogo. Lakini kitu gani ambacho kinakuja kuprove kwamba hili neno limedumu kwa kitambo kidogo? Anasema wale watu huwa wanajaribiwa kutokana na neno ambalo wamelisikia. Wiki iliyopita nikakwambia neno lolote ambalo utalisikia kutoka kwenye maandiko, you must be tempted with the kingdom of darkness because of that word. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama neno linakuwa halijatengeneza mizizi ya kutosha kwenda chini, maanake hilo neno utaliamini kwa kitambo kidogo. Kama usipoliamini kwa kitambo kidogo ukakomaa kwenye hilo neno, nataka nikuonyeshe sasa kwenye miba kitu ambacho kinatokea baada ya kutoka kwenye mwamba, kwamba ukakomaa na lile neno, tunakuja kwenye mbegu ambayo inaangusha sasa kwenye miba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba neno lolote ambalo unasikia, you must be tempted because of the word that you have heard. Kutokana na neno ambalo umesikia lazima ujaribiwe. Nikakutolea mfano nikasema unapotafuta the right teaching of God, deception is knocking on your door. So when tupo hapa tunasema Bwana Yesu tusaidie, inua watumishi wako wa kweli, maanake tumeruhusu watumishi wa uongo kuinuka. We are the portals of the truth and we are the portals wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini una mizizi ya kutosha ambayo itaruhusu lile neno ambalo litafunuliwa ndani yako lisikae kwako kwa kitambo kidogo. Do you have enough roots? Umeenda chini vya kutosha kiasi kwamba upepo utakapopiga juu hautatikisika. Maandiko yanasema mtu mwenye hekima na mtu mwenye akili Yesu anasema, lakini mtu mwenye akili ni mtu ambaye anajenga msingi wake chini sana. Dhoruba zinapokuja ile nyumba inakaa hali ya usalama. Lakini mtu mpumbavu ni mtu ambaye anajenga nyumba yake juu ya mchanga. Maana yake anasema hivi, a person ambaye anasikia neno la Mungu alafu analichukua merely, hali deep, alichukua lile neno akakaa nalo likatengeneza mizizi ndani yake. Anasema huyu ni mtu ambaye ni mjinga, kwa sababu ni kweli anajenga nyumba, lakini hii nyumba yake haitadumu. Lakini mtu mwenye ufahamu mzuri na mwenye akili, Yesu anasema ni mtu ambaye anaposikia neno ana reroot lile neno litengeneze mizizi kwanza. Na ndio maana hata kanuni ya kuzaliwa mara ya pili anasema tunabatizwa katika mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Mauti ni chini, ufufuo ni juu. Anasema Yesu Kristo alipokufa alishuka chini sana, akapanda juu sana zaidi ya mbingu zote. Alienda kwenye the total foundation of everything, afu akapanda juu sana. Kwa maana yake tunapoongelea salvation imejengwa kutoka chini sana na kwenda juu sana. Mtu yote anayesimama kwenye hilo neno la ufufuo ambayo Yesu alishuka chini sana na akapanda juu sana juu ya mbingu zote, maana yake huyu mtu hawezi akawa shaken. Kwa sababu ni kanuni ya mbegu kuzaa. Yesu anasema hakuna mbegu ambayo inaweza ikazaa isipokufa kwanza. Kufa ni chini, kuzaa ni juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakufundisha kanuni muhimu. Anasema chochote utakachosikia utakuwa una furaha kukisikia kwa sababu umekielewa, lakini hakikisha kwamba hicho kitu kimezaa roots, kimezaa misingi ndani yako kiasi kwamba kitakapoanza kuonekana publicly hakitatikiswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mbegu ambayo imepandwa kwenye mwamba, ni mbegu ambayo ipo kwenye mwamba. Anasema mtu anapoanza kujaribiwa kutokana na neno alilolisikia, huwa analiachaga hilo neno kutokana na neno ulilolisikia. Kwa hiyo temptation is direct proportion to the word that you have heard. Nikasema unapotaka kuwa deep ndani ya Mungu, manake unasema devil, I am ready for deep temptations. Because the more the deepness, the more the temptation. Unaposema Mungu nataka kukujua, manake unaruhusu Mungu ajifunue kwako zaidi. Na Mungu atakapojifunua kwako zaidi, manake umejiweka, umekuwa accessible, kuwa tempted zaidi. Lakini kanuni za kutengeneza mizizi kwanza lazima ziwekwe sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema ipo mbegu ambayo ilianguka kwenye miiba. Na ilipoanguka kwenye miiba, mbegu ikaanza kumea na miiba ikaanza kumea. 14. Anasema na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudie 14. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Marko. Fungua kitabu cha Marko. Marko sura ya 4. No, fungua kitabu cha Luka, Luka 21. Luka 21 mstari wa 36. Tuanzie 34. Luka mtakatifu sura ya 21 kuanzia mstari wa 34. Biblia inasema hivi: basi jiangalieni mioyo yenu Isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. 36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Angalia statement za Yesu. Anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote. Bwana asifiwe. Katika haya yote. Lakini sasa 8 pale anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa. Mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Sasa nisikilize hapo, ukiunganisha na ile Luka Mtakatifu ambayo mbegu imepandwa kwenye miba. Nimekuunganishia hicho kitu kwa sababu vinafanana. Japokuwa kwenye hiyo 21 Luka Yesu alikuwa anaongea kwa habari ya siku za mwisho. Lakini alipokuwa anaongea kwa habari ya siku za mwisho akaunganisha the state of the heart, akaunganisha hali ya moyo katika kulipokea neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 14 anasema, nitarudia mara mwisho, anasema na zilizoanguka penye miba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Alafu kule kwenye 21 anasema angalia mioyo yenu isilemewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mioyo yenu isilemewe. Sasa angalia kwenye parabolic Yesu ambaye alikuwa na kwenye parable ambayo Yesu alikuwa anaongea. Anasema kuna mbegu ambayo ilianguka kwenye miba. Now picture it kwenye hali ya kawaida. Tunapoongelea miba, tunaongelea kitu ambacho kikikunasa lazima ushtuke. Sema lazima nishtuke. Bwana asifiwe. Moja, lazima ufanyaje? Mbili, ukikunasa lazima ucatch your attention. Amen. Moja, lazima ushtuke. There is no way mwiba utakugusa alafu usishtuke. Hata kama utakuwa umekomaa, lakini utajua kwamba kuna kitu kimenichoma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. It happens saa zingine ukivaa yeboyebo, ukapita mwiba ukaingia unakuchoma, unashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni kushtuka. Lakini cha pili, mwiba huo una take out your attention. Kwa sababu unapokuchoma huo unatengeneza maumivu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo unatengeneza maumivu. Na hakuna mtu ambaye anataka kukaa kwenye maumivu. Kwa Yesu anaposema mbegu iliangushwa kwenye miba, he knows what he is speaking. Bwana asifiwe. Kwa sababu miba inakuwa associated cha kwanza kabisa na kucatch your attention. Cha pili ni kutengeneza maumivu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni kucatch your attention, your focus. Cha pili ni kutengeneza maumivu. Na inapochukua attention yako, maana yake utaanza kuhangaika kuuchomoa mwiba. Hiyo ni moja. Cha pili, maana yake attention ya kwako itahamia kwenye kuuchomoa mwiba. Lazima mwiba uchomoke ili tuendelee kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama mwiba umekuchoma mahali, lazima utoe kwanza mwiba, alafu safari iendelee. Sasa Yesu anasema ipo mbegu ambalo ni neno la Mungu, ambalo hilo neno huwa linaangushwaga kwenye miba. Hapo anasema miba huwa inamea pamoja na hiyo mbegu. Kwa hiyo maana yake wakati mbegu inakuwa, miba nayo inakuwa. Wakati mbegu inataka kufanya kazi ya kumea kile kitu ambacho imepandwa kwacho, miba nayo inakuwa inafanya kazi ya kumtorment mbegu ili mbegu iketch attention ya miba. Sasa ukumbuke kwa picha ya kawaida, mbegu inapopandwa katikati ya miba, manake mbegu, miba unajua inavyoota inaota vibaya sana. Ukipanda mti utaota straight forward, right? Na utajitawanya. Lakini miba inaanza kutengeneza curves nyingi, inaanza kuzunguka mti. Yaani vitu vizuri sana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is very nice. Huu mfano unaelezea vizuri kwamba miba inaanza kutengeneza curves, unaanza kuzunguka mti, alafu miba ikishakuwa huwa inakuwa migumu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikishakuwa migumu huwa inaangushaga majani. Kwa hiyo miba inachofanyaga pale kwenye ardhi kunakuwa na miba, juu panakuwa na miba, Bwana Yesu asifiwe. Yaani vertical miba, horizontal miba, round miba, everywhere miba. Ndivyo miba inavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hiyo mbegu inakuwa imepandwa katikati ya miba, na mbegu inapopandwa katikati ya miba, mbegu na miba vyote huwa vinakuwa pamoja. Lakini anasema mbegu huwa inasongwa, mbegu huwa inasongwa na miba. Sasa angalia, ardhi tunajua ni moyo wako, alafu mbegu imeachiwa kwenye moyo wako. Sasa picture yourself, wewe ni mbegu ambayo imepandwa kwenye miba. Moyo wako ndo ardhi ambayo inazaa miba, alafu mbegu imeangushwa hapo. And Jesus is expecting kwamba uzae 100% in that kind of situation. Sasa Yesu asingefasiri labda tusingeelewa, lakini Yesu amekuja kufasiri, amesema hawa watu ambao mbegu inapandwa kwenye miba ni watu ambao wakisikia neno katika kuenenda kwao, shughuli mbalimbali za dunia na anasa huwa zinawazonga, alafu lile neno linashindwa kuzaa kwa sababu ya hizo shughuli ambazo zimewazonga. Lakini nimekwambia miba inapokuwa imepandwa ina create pain, ina create attention. Kwa ni lazima mbegu katika kupandwa kwake kwenye miba iwe inajua kwamba nimepandwa kwenye miba, I am experiencing pain, my attention is divided, but I have to grow to 100% at the word of God. Bwana asifiwe. Yesu anasema hawa watu ni shughuli za maisha, na nitakutolea mfano. Na hapa Wakristo inabidi tuwe tunafahamu kwamba tunachomokaje, kwa sababu shughuli za maisha zimetufanya kuwa watu ambao we are attentively to the pain more than the truth of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni shughuli za maisha zimekufanya usome kuanzia na miaka 7 mpaka 21. Wala kipigo hakikuwa mbali sana, kilikuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikuwa mbali kabisa, kilikuwa karibu. Ni shughuli za maisha zimekufanya usome kuanzia miaka 7. Siku hizi vinaanza na miaka 5. Zamani tulikuwa 7, 3. La kwanza. Hiyo si nasari. La kwanza 5, si ndivyo? Akiwa na akili akili sana 4. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni shughuli za maisha zimetufanya from 7 years old up to 21 years old you are studying. Ni shughuli za maisha zimekufanya desa la darasani unapiga masaa 10, Biblia dakika 5. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni shughuli za maisha zinakufanya, shughuli za maisha zinakufanya maisha yako ya kimaombi yawe associated totally na vitu tu unavyohitaji kutoka kwa Mungu. Ni shughuli za maisha. It is a pain, it is a thorn ambayo inafanya neno la Mungu lisizaliwe. Though when you pray and when you divide your attention to pain, you get the reaction that is positive, kwa sababu nguvu ya Mungu itakutoa kutoka hapo. Lakini haimaanishi kwamba umezaa neno sawa sawa. Ndio maana Yesu anasema angalieni mioyo yenu isilemewe, kwa sababu Yesu anajua mziki. Anasema angalieni mioyo yenu isilemewe na shughuli za maisha. Angalieni mioyo yenu isilemewe na vitu ambavyo vina anasema na masumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus, what are you speaking about? Unasemaje nisilemewe na masumbufu na huku naumia? Lakini he's speaking about a principle of how the word of God inatakiwa kuzaliwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa sababu mbegu inapozaliwa pure ndani ya moyo wa mwanadamu, lazima hizi kanuni zifahamu, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unless utakuwa victimized na jinsi shetani anatuchezea tusizae sawa sawa na Mungu ambavyo anataka tuzae. Anasema mbegu inayopandwa kwenye miba ni mbegu ambayo it creates attention. Ni mbegu ambayo inatengeneza maumivu, inatengeneza maumivu. Maybe it's about your family. Your family is passing through hardship. It is a pain of a thorn. Inatengeneza maumivu. So wherever you go to God, you think of nothing else except what is happening in your family. Bwana Yesu asifiwe. Maybe it's about anything that you can mention. So your total attention is in that thing. Your total focus ipo hapo. Kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya pain kutokana na eneo ambalo mbegu imepandwa. So what Jesus is saying, ili mbegu ya hapa izae, ili mbegu ya hapa izae, manake ni lazima mtu ajifunze kuto create attention kwenye maumivu.
Hallelujah. You must learn not to create attention in pain. Usidivide attention yako, maanake anasema umia, lakini focus yako isiwe maumivu. Sasa what are you speaking? Tunakuja pale kupigwa la kulia, geuza la kushoto. Bwana asifiwe sana. Na kumbuka wiki ijayo, wiki iliyopita nilikufundisha nikasema hivi, nikasema shetani anachotafuta siku zote anapokutempt, unapopita kwenye majaribu, shetani anachotafuta, anatafuta your attention. Nikasema do not fight darkness, never fight darkness, but always work upon the light that is inside you, kwa sababu siku zote nuru inapotokea giza hupotea. Bwana Yesu asifiwe. When the light appear, the darkness disappear. So we expect if you are the true son of light, wherever you appear, the darkness should disappear. So tutashangaa ukifight darkness, manake darkness imeku overpower, ndio maana unapigana nayo. Lakini kama you are the true light, wherever you appear, the darkness must disappear. Ndio maana Yesu akati anapita, pepo lilipomwona likasema, umekuja una nini nasi wewe mwana wa Mungu? Muda wetu bado, shida ni nini? Kwa sababu the light appear. Sasa mpaka inafika hapo, kuna price na sacrifice ambayo Yesu alikwisha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. There was a price and there was a sacrifice ambayo Kristo Yesu tayari alikwisha kufanya. Ndio nakufundisha kanuni mojawapo. You must always not lazima ujue kuweka focus yako isiende kwenye maumivu. Your attention should never be divided. Mbegu imepandwa kwenye miba. You are subjected in a place, umezongwa na mambo, and you are forgetting God and you are concentrating on the things, and God reveals himself to you because of the things, and you think that God has revealed himself to you. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezongwa na mambo na Mungu anajifunua kwako kutokana na hayo mambo ambayo amekuzonga, na wewe unafikiri kwamba Mungu amejifunua kwako kwa sababu umemwona amejifunua kutokana na mambo ambayo amekuzonga. That is not a pure revelation of God. Ni revelation ambayo imekuja kukutoa, lakini sio revelation ambayo ni pure. Maana neno bado halijazaa sawa sana ambavyo nataka lizae, lakini neno limejifunua kwenye mazingira sawa sawa na mtu alivyolihitaji. Mungu ni mwema kwa wema na wabaya. But we are being created to inherit salvation. Tunatengenezwa kwa ajili ya kurithi wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, labda mnielewe. Fungua Wakorintho wa pili. Tumuone Bwana Paulo anasemaje. Wakorintho wa pili. Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza? Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza? Sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4. Unayo Kiingereza Beth? Naomba. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Mstari wa 17. Biblia inasema, maana dhiki yetu nyepesi. Sema dhiki yetu nyepesi. Kwa nguvu sema dhiki yetu nyepesi. You know, sometimes when you are reading the biography of a person ambaye ameandika hapa anasema dhiki yetu nyepesi, you have to understand kwamba ni dhiki nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kwa habari ya Paulo ambaye alipigwa mambo mpaka alipigwa mawe mpaka akapoteza consciousness, afu baadaye akaja akaamka. We are speaking about Paul. Kwa anaposema dhiki nyepesi, elewa ni nani ambaye anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. We are speaking of a man ambaye alikaa gerezani akaja akatolewa akakatwa kichwa. Haleluya. Haleluya. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Now let us go to the English version. Hii ni Amplified. Okay. For our light momentary affliction. For our light momentary affliction, kwenye brackets, this slight distress of the passing hour is evermore and more abundantly preparing And producing and achieving for us an everlasting weight of glory. It's not just an everlasting glory. It is an everlasting weight. Kuna weight pale watumishi wa Bwana, tusiruke. Kuna keywords ambazo ni nzuri. Weight of glory. Beyond all measure, excessively surpassing all comparison and all calculations, a vast and transcendent glory and blessedness never to cease. Bwana Yesu asifiwe. Maana dhiki yetu iliyo nyepesi. Sasa angalia kitu anachosema. Kuna kitu hapa ameongea vitu viwili mchanganyiko. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele. Bwana asifiwe. Dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda tu yatufanyia utukufu wa milele. Yatufanyia the eternal glory, everlasting weight of glory. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kipindi cha kwanza cha kanisa, wakati apostles pale wanachinjwa sana, apostles wanauliwa, unajua ilikuwa ni sifa kufa. Soma historia ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni sifa. Ilikuwa kwa Kiswahili, Nathan kakatwa kichwa kwa ajili ya Kristo. It was a prestige. Maana tunashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. It was a prestige because there was how walikuwa wanajifunza kutokuwa dominated by pain, kutokuwa dominated by affliction, kutokuwa dominated na dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema dhiki yetu iliyo ya kitambo kidogo tu, dhiki yetu iliyo ya kitambo kidogo. Alafu anasema inatuzalishia utukufu udumio milele. Sasa njoo nikwambie kitu kimoja. Anaposema utukufu wa milele, anapounganisha na dhiki, ameshakuongelea vitu viwili. Kwa sababu neno la Mungu linapoachiliwa kwenye maisha yako, kazi yake linakuja kuzaa utukufu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utukufu wa milele hauzaliwi kama dhiki na affliction zitachukua attention yako. Kwa shetani anachofanya, anapo induce temptation na pain kwenye maisha yako, anataka your focus is concentrate kwenye utukufu wa milele unaozalishwa kutokana na ufunuo wa neno with the purity. Kwa Paulo anasema dhiki yetu nyepesi inatuzalishia utukufu wa milele. Anasema wherever pain appears ni dhiki nyepesi, because my focus is not on pain but my focus is in the word, and because of this utukufu wa milele unafunuliwa. Ukivumilia na huku focus yako ipo kwenye pain, hakuna utukufu wa milele. Utavumilia, utakuja utatushuhudia kwamba Bwana amekuvusha. Very nice. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaongelea the purity of the formation of the word ndani ya mtu. Shetani hataki hilo neno lizaliwe. Shetani anaweza akakuacha ushinde majaribu, lakini shetani hawezi akakuacha uelewe neno la Mungu kwenye kweli. It is war. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mjaribu ndio maana anakuja kututempt kutokana na neno ambalo tumesikia. Anapokuja kukujaribu kutokana na neno ambalo umesikia, anajaribu kusema kwamba ili neno umelielewa kweli au unazingua. Ili neno umelielewa kweli au ni obsessions tu za kutaka kufanikiwa hapa duniani. Ili neno umelielewa kweli kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hata ninapokuwa nimepungukiwa, Mungu ninajua kudhiliwa, ninajua kuwa tajiri, ninajua, ngoja tuone, I will give you poverty. Will you stay in the way or you fight with poverty? That's why kuna doctrines ambazo zinakuja kutokana na pain. So doctrine ya success ambayo inafundishwa sasa hivi kwenye kanisa, it is not a doctrine because of the success ambayo ipo kwenye Biblia. No, no, no. It has come because people wamepita through a season of poverty. So Satan is giving us a teaching in the church. If I teach you about maybe relationship, kuna namna mbili naweza nikakufundisha. Naweza nikakufundisha relationship because of the biblical principles, or I can teach you relationship because of the experience I had in relationship. Toxic teaching zote ni kwa sababu ya mtu na experience yake. Kwa inawezekana maisha yako ya relationship yamekuwa magumu, so when you come to teach me unanifundisha vita. Ukikutana na mtu mwingine ambaye wala hakupata shida, kwa tu hivi, kwa nini unafunga siku 7 kwa ajili ya kupata mchumba? Because he never, yeah, Kwanza hata kuombaga kwanza akajikuta tu mwenyewe hapo akaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you find a person ambaye ame struggle, akaomba, kafunga siku 40, akija anakuambia mtumishi wa Mungu, hivi vitu sio rahisi. Sio rahisi. Why? Because of the experience. So experience ilitengeneza mindset. Lakini kinachotakiwa experience haitakiwi kutengeneza mindset. Experience inaweza kukusaidia kukugrow na kurealize the word inside, but experience haitaki kutengeneza mindset. Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa. Experience should never create a mindset. Na ndio maana kumwamini Yesu ni swala gumu sana zaidi ya tunavyofikiria. Kwa sababu sisi tunamwamini Yesu kwa experience ya duniani. Sasa experience ya duniani haiwezi kukusaidia kumwamini Yesu ambaye yupo mbinguni. Na ndio maana neno la uzima ambalo lipo linadumu milele limekuja kukuzaa ili usiwe product ya experience ambayo ni dunia, uwe product ya the truth ambayo ili exist kabla ya mbingu na nchi. Why do you trust in Jesus? Do you remember I asked you this question, eh? Mnakumbuka? Nikamwambia kwa nini namwamini Yesu? Okay, haya swali lingine leo tumeongeza. Swali lingine tulianza why do you pray tukaliweka. Now why do you trust in Jesus? Why do you trust in Jesus? What makes you unafikiri kwamba wewe upo vizuri sana unapomwamini Yesu alafu ukimwangalia mwenzako unamuonea huruma unasikitika. What makes you proud? Ni kitu gani kinawatofautisha? Kwa sababu na yeye alisikia kama ambavyo umesikia. Nikasema kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe worthy kusema kwamba ni Mkristo kwenye nchi ya Kikristo? Je, ungekuwa kwenye nchi ya Uislamu na ukazaliwa na familia ya Kiislamu, je, ungekuwa Mkristo? Bwana asifiwe. Kuna foundation hata ya kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Why do you believe in Jesus? Kwa nini unamwamini Yesu? Kwa sababu Yesu anataka umwamini from the pure. Kwa mwingine anasema namwamini Yesu kwa sababu amenitendea mambo mengi. Ni kawaida ya Yesu kuwatendea watu mambo mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namwamini Mungu kwa sababu Mungu, wewe angalia dunia ilivyoumbwa. Nani? Bwana asifiwe. So scientists wanakuja na kuambia no, ilitoka from Big Bang. Sasa hivi wamekuja kwenye home, wamekuja kwenye black holes, kwamba dunia inatokana na black holes na inaweza ikarudi huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So you are kitu ambacho hujakicomprehend kisikufanye kwamba ndio useme Mungu yupo. Mungu yupo hata kama ukicomprehend vyote. Sasa science yenyewe ikisha comprehend vyote itakuwa imeprove that God does not exist. Sehemu ambayo science inakubali kwamba Mungu yupo ni sehemu ile ambayo wenyewe ni over comprehension kwao. Lakini wakija kucomprehend, shughuli tunayo. Wanatuchota. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoa mfano last week nikasema hivi, wangapi wakimwaga kichwa wanakunywa Panadol? Usiogope, swali halina mtego. Wangapi wakimwaga kichwa wanakunywa Panadol? Haraka haraka, yani ufikirie yani. Kama kichwa, ukachukua Panadol haraka ukanywa. Wangapi? Wangapi wakimwaga kichwa wanasema kwa jina la Yesu kichwa potea? Okay. That's a little bit weird, right? Because the experience of diseases has given us a mindset in science advancement. Okay. Labda huo mfano ulikuwa ni mrahisi sana. Wangapi waki katika mkono wanasema katika jina la Yesu damu kauka mkono wote? Wangapi? Okay, labda kukatika mkono jambo la ajabu sana. Wangapi wakijikata na kisu? Ukajikata kwanza damu kauka kwa jina la Yesu kidole unga. Wangapi? Nobody, right? Do you know why you believe in that? It's not because it is the right thing to believe. You believe in that because of the experience mindset. So science imetengeneza mindset ya wewe kuamini kwamba katika kidole uende hospitali, lakini unaweza kukatika kidole ukakiunga kwa jina la Yesu. Okay, that's weird. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kupandwa kwenye miiba.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It is the same Jesus ambaye sikio lilikatwa akaliunga.
13 anasema na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
Petro akatoka na mapanga yake mawili. Bwana, hapa tuna panga mbili. Akakata sikio. Baada ya kukata sikio, Yesu akalichukua sikio akalirudishia.
Bwana Yesu asifiwe.
It's not magic.
Anasema wale ambao mbegu huwa zinapandwa kwenye mwamba ni wale watu ambao
It's a mindset that was created from the perseverance and patience in the word of God. Kwa wote hapa sisi, we are the product of the experience of the world. And yet we say that we believe in the word. Just because kwenye hiyo simple thing, wangapi wameangalia movie inaitwa Transcendence?
Transcendence inaonyesha genetic modification ambapo science inafanya procedures ambapo itafikia mtu hata akifa, kwa sababu kufa maana yake seli zimekufa, si ndivyo? Kwa hiyo wanatafuta dawa ambayo itakuwa inafanya irreversibility ya seli mapema sana kwa mtu anafufuka. Bwana asifiwe. Au kama ukijikata, kwa sababu unajua ukijikata vidonda vyetu vinapona taratibu kutokana na mechanism ya mwili. So they are looking for a medicine ambayo kidonda kitapona kesho. Yaani umepasuka kweli, afu kesho unaamka kimefanyaje? Kwa sababu kuna dawa umechomwa. Kwanza kwenye mpira sisi tunaona mtu kaanguka, kuna vitu fulani wanampulizia, anacheza mpira mpaka mwisho, afu maumivu baadaye. It is a project. Ndio maana tunakula kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa ni project ya kuzalisha seli haraka, ambayo product yake sasa ya kuku hizi za kisasa, haleluya, ambayo product yake baadaye ndio wanakuja kuitumia kwa mwanadamu, kwamba seli za mwanadamu, kwa sababu sasa wanachofanya huwa wanasemaga kwamba hawaruhusu kumfanyia mwanadamu experiment, right? So wanafanyia experiment wanyama. Kwa kuku wa kisasa ni experiment ya ku speed up seli za ukuaji. Ndio maana tuna kuku wa wiki 2 ni kama kuku na miaka 3. Ni kama kuku na mwaka mmoja. Why? Wame speed up cells. So transcendence inaonyesha kwamba science inachoweka hapo sasa hivi ni kwamba mwanadamu atakapo hata jikata kidole, kuna seli ambazo wakichoma zinaotesha haraka. Okay, labda transcendence hajaonekana. Spider-Man nani kaiona? Now this is a normal life that we look and we give our young brothers, our children, lakini na message mule ndani ya kitu ambacho we are being preached about. Ile ni Spider-Man 2011 nadhani. Achana na Spider-Man tu aliyong'atwa afu akawa ana supernatural power, no. Kuna hii nyingine ambayo kuna dokta alikatika mkono. Alipokatika mkono akawa anafanya experiments ili arudishe mkono wake. Baadaye aliporudisha mkono, ila hakucalculate vizuri ile equation, likaja likaanza kutokea lizard. Lakini the experiment ilikuwa ni kugrow kiungo ambacho hakipo. So if science can think like this, kwa nini watoto wa Mungu hawafikiri kuotesha mguu kwa jina la Yesu? It's because of the experience that you are given. Lakini wote hapa kama science ikifanikiwa kuotesha sikio, wote hapa tutasema ikifika tu umekatika sikio, sema nenda hospitali. Mbona vitu vya kawaida hivyo? Sio swala la kuomba. Nenda hospitali, wanakuchoma tu sindano, sikio linaota kesho. Why? Kwa sababu mindset imetolewa kwenye the truth of the word, imeenda kwenye pain, imeenda kwenye experience. Do not become a product of experience, but become a product of the word of God. Because experience does not exist in eternity. Though experience is important for your realization of the word, but experience does not reveal the capacity of the word of God inside your heart. Experience should never. So when pain comes in your life, it should never create a strong mindset. The strong mindset should exist in you because of the strength of the word of God. Wangapi wamenielewa hapo? Yaani maumivu yanapokuja, unajua sasa maumivu yakija ukishinda si unaonekana mwenye nguvu, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu ambayo tunakuja kuijaji haitakiwi kuwa ni nguvu iliyotokana na kuvumilia na kuyashinda maumivu. No, no, no. Nguvu ambayo tunatakiwa kuitaja ni nguvu ambayo imekuja because of the strength of the word without environment. Neno halitegemei mazingira ili lionyeshe uhalisia wake. Ila mazingira yanategemea neno ili aonyeshe uhalisia. So mazingira yanapokuataka, masumbufu ya dunia hii yanapokuataka, tunategemea nguvu ya neno idefine mazingira. Nguvu yako isitokane, realization yako ya neno isitokane kwamba Mungu anaweza kwa sababu alinitoa. No, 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 no. Mungu hawezi kwa sababu alikutoa. Mungu anaweza kwa sababu anawezaga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kwa sababu alikuchomoa. No, no, no. Mungu anaweza because he is the creator of everything. Hiyo itakuwa ni shida yako ya kiufahamu, sio shida ya Mungu. Na shida siku zote ya perspective ipo kwetu, sio kwa Mungu. Mbegu inapandwa kwenye miiba, na inapopandwa kwenye miiba there is pain. What do you do when you experience pain in your life? What do you focus on unapopita kwenye adha, unapopita kwenye affliction, unapopita kwenye masumbufu ya dunia? Moyo wako unakuwa unaelemewa au hauelemewi? Do your prayer points change when you are in pain? Je, maombi yako yanakuwaga ni nini? Kwa maana yake wewe maombi yako kila siku yatakuwa ni maombi ya kimatukio. Mwezi huu umeomba kitu hiki ukamaliza.
Mwezi ujao kingine, mwezi ujao kingine, mwezi ujao kingine. When did you sit down and say that God, I want to hear your voice? Every time you want to hear your voice, the voice of God, unataka kusikia because Mungu anaongea nini because of this situation. Amen. Satan likes that game. Na hawapendi watu wenye kiburi ambao anawatengenezea attention and they are not responding to it. Hawapendi. Of course usipo respond kipigo kinaongezeka. Bwana asifiwe. Kwa sababu haiwezekani amekuja kukata mguu figuratively kwa picha. Bwana Yesu asifiwe. Kakukata mguu and you like nothing has happened. Sasa ngoja nikate na mkono, anakata na mkono. You hauna habari. Mtu kama lazima akukasirikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapendi watu ambao they are not attentive to his tricks. Hapendi watu ambao they are not attentive to how he tempts us. Ndio maana Paulo anasema dhiki yetu nyepesi. Sio kwamba ni nyepesi, ni nzito. Lakini anasema nyepesi because of the focus ambayo anaitafuta kwenye the purity of the word of God kwa kufunuliwa ndani yake. Ndio maana anasema dhiki yetu nyepesi. Dhiki yetu nyepesi. We are looking for the pure revelation of the word of God. Lakini ni mbegu ambayo imepandwa kwenye miba. There is pain, there is attention ambayo inakuwa divided. Na hakuna muda ambapo unatakiwa divide attention. Focus yako siku zote inatakiwa kuwa kwenye neno la Mungu, kwa sababu unao muda mchache sana kuzaa nuru ya Kristo ndani yako. Una muda mchache. Biblia inasema shetani anajua ana muda mchache. Mjaribu wetu anajua kwamba ana muda mchache. Kwa hiyo anafanya bidii kwa ajili ya kuwadanganya wanadamu. Kwenye huo muda mchache, na wewe unatakiwa urealize uhalisia wa kufunuliwa kwa neno ili usiwe deceived. Lazima uwe na kiburi kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. He can beat you, he can bruise you, anaweza akakuafflict, but the focus should never change. You should never realize God because of the power ambayo ameprovide kwenye tatizo. No, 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 no. Hapana. You should never realize God in that manner. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. You should never realize God kwa sababu hiyo. Unatakiwa utambue Mungu because of the truth of the word. Because of the truth of the word. So what if usingepita hapo, usingemtambua Mungu? Of course utamtambua Mungu, itakusaidia kumjua Mungu. Lakini that is your not a place. Hilo sio eneo lako la kukaa. Bwana Yesu asifiwe. That is not the essence of faith. Okay, let's speak about Adam. Let's speak about Adam before falling, kabla hajaanguka katika dhambi. He was communicating with God, right? Alikuwa na experience yake na Mungu, lakini sio mbegu iliyopandwa kwenye thorn. Kwa hiyo realization yake ya Mungu ni tofauti sana na realization ambayo tunayo leo kwa sababu ya mazingira. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema angalieni mioyo yenu isilemewe. Mioyo yenu isilemewe. Isilemewe na masumbufu ya maisha haya. Isilemewe na hukumu wa maisha, isilemewe na ulafi wa maisha. Isilemewe na ulafi. Manake do not create a doctrine from your pain. Do not create a teaching from where you are passing. Do not create the revelation of God from your path ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usitengeneze picha ya Mungu kutokana na haya. Usitengeneze picha ya Mungu kutokana na haya.
Kwa sababu Mungu hatafsiri na mazingira, Mungu anatafsiri mazingira. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatafsiriwi na mazingira, lakini Mungu anatafsiri mazingira. Mbegu imepandwa kwenye miiba. Everybody here is a victim. Everybody here is a victim. Because dunia imetu victimize kwenye mfumo ambao unatengeneza our total focus in the things of the world. Au kama unaona hao watu wamekomaa kwamba hawataki kuconcentrate kwenye things of the world, itatengeneza tu kwamba umfunue Mungu kutokana na the things of the world. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunafikiri tumemshinda shetani kwa sababu ya kutoa mapepo. Tunafikiri tumemshinda shetani because of healing. No, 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 no. Shetani ni mungu wa dunia hii, na Uungu unatafsiriwa kutokana na the level of intelligence, spiritual intelligence. Amen. Amen. So tunaposema shetani ni mungu wa dunia hii, manake intelligence yake ime transcend vitu vyote vilivyo duniani. Amen. Kwa unaposema I have defeated Satan, nimemshinda mungu wa dunia hii, manake uwezo wako wa intelligence umemshinda shetani. Na ndio maana we have to be recreated into having the mind of Christ. We have the mind of Christ. Sasa hiyo sio tu fact, ni fact ambayo inatakiwa kuwa processed ili uwe nayo. Na mind ya Kristo sio kwa sababu imetoa pepo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. To defeat Satan is not to defeat Satan in what he has created for you to win. Kumshinda shetani sio kukishinda kile kitu ambacho amekileta ukishinde. So Satan will catalyze the temptation. Ye ame provide his power. He is not there. Ame submit power. Okay? Bwana Yesu asifiwe. He is not there. Ni kama Rais Magufuli akamtuma waziri mkuu. Ni kweli amemwakilisha waziri mkuu. Kwa hiyo unaweza ukamsumbua waziri mkuu, lakini the president is not there. When the president is there, it is a different issue. Ndio maana Biblia inasema atakuja Antichrist. Sasa Antichrist, it is the presence of Lucifer himself in the flesh. Now that battle is another battle. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachotokea sasa hivi duniani, we are being fighting what Satan has provided, ambacho kipo ndani ya uwezo wake. Lakini Biblia katika neno la Mungu inatu redeem from the dominion of the kingdom of darkness. Inatuokoa kutoka kwenye utawala wa giza. It is the kingdom, the authorities, the kingdom of darkness. Sasa ili utoke kwenye authorities the kingdom of darkness, maana yake lazima neno lisicreate attention inayotokana na mazingira. Kwa maana yake shetani anachofanya, anawaacha wanadamu wafurahi kwa sababu ya nguvu ya utendaji wa neno la Mungu, lakini sio uhalisia wa kuzaliwa na neno la Mungu. Wangapi mnanielewa, watumishi wa Bwana? Shetani anawaacha wanadamu waenjoy kupiga mapepo. By the way, mtu anapookoka Yesu anasema na ishara hizi zitaambatana nao, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu wataponya magonjwa, kwa jina langu watafufua. Kuna Petro alipewa nguvu ya kufufua hata kabla Yesu hajafa na kufufuka. Kwa maana yake akina Petro walikuwa na uwezo wa kufufua kabla ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na uwezo wa kutembeza vilema kabla ya msalaba. Walikuwa na uwezo wa kufufua wafu kabla ya msalaba. Walikuwa na uwezo. Walikuwa na uwezo. Sasa uhalisia wa neno kutuzaa hauji kutokana na reactions ambazo tunazifanya kupitia neno. No, no, no. Uhalisia wa neno kutuzaa unakuja kutokana na sonship character ambayo saa zingine hakuna mazingira yoyote ambayo anaweza kalidefine neno. Ni neno ndilo ambalo linadefine mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. So you should have the focus in God while you know the atmosphere ambayo upo. Lazima ujue mazingira uliopo, lakini lazima ujue kuto divide attention. Maanake unapokuwa unaingia kwenye mambo yako yanakuwa sio ya msingi. You pray a kingdom agenda more than praying a problem that you are facing. It is not easy. Unajua kwa nini sio easy? Fungua Luka. Turudi pale pale Luka. Ngoja nikuonyeshe alichosema. Hicho kitu nitafundisha next week. Nitafundisha next week. Luka Mtakatifu sura ya 8. Luka Mtakatifu sura ya 8. Nitasoma mstari wa 15. Biblia inasema na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao. Nitakufundisha kwa nini nasema unyofu na wema wa mioyo. Unyofu na wema nitakuelekeza. Unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa, listen to that. Kisha huzaa matunda kwa, Bwana asifiwe. Hujanielewa. Kisha huzaa matunda kwa, anavumilia nini huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye kuzaa matunda anasema wengine walizaa 30, wengine walizaa 60 na wengine wakazaa 100. Lakini anasema hawa watu ni watu wenye unyofu wa mioyo. Sasa unyofu wa mioyo sio tu upole. Unyofu wa moyo pale ni uwezo wa mtu pia kufanya discernment, ukweli ni upi na uongo ni upi, ndio unyofu wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakazaa matunda kwa kuvumilia. Wakazaa matunda kwa kuvumilia. Watumishi wa Mungu wakazaa matunda kwa kuvumilia. Hapa there is no pressure. Kama unapigwa unapigwa, unavumilia. Na sisemi uonewe, sisemi uwe attacked. Nipo vizuri watumishi. Kwanza nimevamiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachokiongelea, do you know the focus ya neno kuzaa, kuzaliwa ndani yako? Usipojua focus, maana yake utapigana tu na vitu vingine, lakini neno halitazaa. Lakini Biblia inasema hata kama neno litakuja kuzaa, litazaa kwa kuvumilia. Halizai tu siku moja, linazaa kwa kuvumilia. Lakini do you have the true focus? Una focus ya ukweli? Una focus ya ukweli? Nakumbuka kuna kipindi Mungu alinifungulia madude madude mengi, nilikuwa najifunza kufufua. Yaani nikikaa hivi naona kabisa nafufua. Sasa wajua familia wanatamani waende mochwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Watamani waende mochwari. So and I was praying and I got a revelation. Hata kama sianza kuangalia hizi movie za hawa wazungu wanachotoa, lakini sikujua kwamba ni kitu ambacho they wanatoa. So nikawa nimekaa, sema kwa mfano ni hadisia nyingine last week, nikasema bafuni nilikuwa najaribu kukanyaga maji kama nitazama kwenye dishi. Kwa sababu yani Mungu, unajua revelation ni kitu kimoja cha ajabu sana. Revelation inapofunuliwa ndani yako, yani unaona kama kile kitu na kioo. Ndio maana hapo tunaweza tukaomba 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 tukaomba. Yaani Mungu akafunua neno kwamba ni kwa jina langu unaweza ukapaa, usije ukajitupa dirishani haraka. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu unaweza ukaponya magonjwa. Kwa mtu hawezi kuitisha mkutano, ni kweli umeliamini neno vizuri, lakini ile neno litakuwa lizae kwa kuvumilia. Okay, miujiza inaweza ikatokea kwa Mungu kukutukuza. Tunakumbuka statement, Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu anakutukuza, lakini kuna namna wewe sasa unamtukuza Mungu. Yesu wakati yuko duniani, sio tu Mungu alikuwa anamtukuza. Yesu alikuwa anamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna sehemu watu wamemsema Yesu. Kama Yesu angetaka Mungu ajitukuze kupitia yeye, angesema Baba, wananisema, ninaomba uwashughulikie. Mungu angesikia na Mungu angefanyaje? Angejitukuza. Lakini alipokuwa anamtukana Yesu akawa kama. Kwa sababu Yesu kiukweli, Yesu angelia tu dakika moja, ingekuwa vurugu mechi. Kama kina Elia alishusha moto, Elia tunaongelea habari ya Elia kushusha moto, sio kalamba watu. We are speaking about Christ. Kwa angesema tu Mungu, vijana waelewi. Tungekuwa na experience nyingine. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anajua the point of focus. Kwa mtu akija akimsumbua, anasema yeye amepitia mambo yote. When we are speaking about love, nilikwambia upendo sio kumpenda mtu, ila upendo ni kuelewa the point ya mtu alipokwamia. Amen. So ninapokuja hapo sema tufundishane kwa upendo. Yaani sio kwamba wewe unaongea pumba alafu nakufurahia. Kufundishana kwa upendo maana yake ni calmness, alafu na kusikiliza na kuelewa, kumbe shida yako ipo hapa. Alafu sikuataki na maarifa. Sianze kukulingishia maarifa, ila naanza kufundisha, sasa umeeleza vizuri. Ngoja nikueleze sasa ulipokosea. Ni hapa hapa ukibisha nitaendelea kukuelekeza mpaka uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba yani upendo kwamba nakupenda tu hivyo ulivyo. No, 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 no. Yesu anakupenda hivyo ulivyo, lakini Yesu anabadilisha uchafu anakuweka msafi. Hakuna mtu ambaye ataenda mbinguni mchafu. Ndio maana nasema Yesu Kristo atakapokuja kuchukua kanisa, atachukua kanisa lisilo na mawaa wala doa. Kwanza Yesu hana upendo. Lakini kama una doa, hivi unajua Biblia inasema sprinkle. Hata kuja kuchukua kanisa lenye doa, watumishi wa Mungu, doa sio tone. Unajua tone ni tofauti na doa. Unaweza ukawa na doa kwenye shati, unaweza ukawa na tone, ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hilo kanisa itakuwa halina sprinkle. Sasa sio kwamba neema itakuwa imeondoka, neema ipo, lakini neema imekuja kufanya kazi ya kumrecreate mtu awe msafi through the revelation of the word of God. Kwa hiyo tunaposema tuna neema ya Mungu, tunawapenda, tunawakumbatia vivyo na uchafu, lakini hauwa rectify kwenye eneo ambalo hawajaelewa, it is wrong. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye mchanganyiko wa tamaduni duniani, njoo nikwambie, kuna tamaduni ambayo ni morally correct with the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake tamaduni zote zinaweza zikawa concluded in the word of God. Kwa hiyo tunapokuja duniani wote tunakuja, bwana, unajua bwana, hivi vitu ni changamoto sana. Kwamba kwanza kule wanaonaje hivi vitu? Jamani, Mungu ni Mungu wa Principles. Ni Mungu ambaye is a disciplined God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamaduni lazima ziwe translated through the word of God. Kwa hiyo maana yake tunategemea kama kutakuwa na uharibifu wowote wa kiutamaduni, tuwasaidie watu kwa kuwaelezea ukweli wa wapo wanakosea, sio tuwakumbatie bila kuwaeleza wapo wanakosea. Grace is teaching people their error so that they can rectify in the word of God. Grace is not just kumkumbatia mtu without rectifying the error. Lakini sasa unapomkumbatia mtu kwa lengo la kurectify error, moyoni mwako focus inakuwa ni tofauti na unapomkumbatia mtu ili tu amjue Kristo kwa sababu umemkumbatia. Na ndio maana tunaendelea kuzalisha kanisa ambao wenyewe linatushinda kulicontrol. Kwa hiyo tusema hamna mabadiliko yamekuwa makubwa. Mchungaji mwenyewe anashindwa kuelewa, anasema sasa hapa ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu tulikumbatia bila kuwa na mentality ya rectification kwenye neno. Tunakumbatia zote, atabadilika tu, atabadilika, ndio atabadilika, lakini hichi kitu ni kitu cha dhamiri, lazima kilishwe maarifa ili maarifa yawe tofauti, kwa sababu sisi hapa wote ni product ya experience. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia, nikatolea mfano last time, nikasema nikikuchukua sasa hivi hapa nikakusimamisha nikasema ongea Kirusia, utaongea? Nikusimamisha nikwambia ongea Kiswahili, utaongea? Vingine hata hujui ulijuaga lini. Umejikuta unaongea Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because you are a product. Hicho Kiswahili kimeingia kwenye saikolojia yako kwa sababu ya eneo ulilopo. Kwa hiyo kuna vitu tunavyo ni product ya mindset ya eneo tulilopo. Kwa hiyo vinavyokuja kusahihishwa lazima viwe interpreted na neno la Mungu ili nibadilishe mindset. Ndio maana nikatoa mfano kwamba jamani, tunaweza tukaunga masikio yaliyo katika. Bwana Yesu asifiwe. Kama mindset zetu zitawekwa kwenye hiyo type of experience. Yesu anaenda anafufua, anasema kijana amka jamani, huyo sio tu muujiza. Sio tu muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekufa Yesu, unajua kuna mtu Lazaro alimfufua kwa ajili ya utukufu wa Mungu, right? Lakini yule kijana wa mama mjane alimfufua kwa sababu Yesu alimuonea huruma. Ulisoma hicho kifungu? Anasema Yesu akamuonea huruma yule mama. Yaani yote ya vitu hivi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. So I went to a funeral, unaenda tu kuzika, unajua, umeenda kuzika huko pale kama watu wengine walienda kuzika. Alafu ghafla ukamwona mke wa mume aliyefariki analia sana. Uchungu ukakupata, kusema hapana. Mama tulia. Wewe hebu amka basi. That can happen. It is a mindset that can be created. I'm telling you. Jamani mimi nishangae, ninafanya mazoezi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The same mind that was in Christ is the same mind that we have. Ni ile ile iliyokuwepo ndani ya Kristo. How many exercises? Watu wangapi wanafanya mazoezi? Kwamba wanapoamka asubuhi at least fanya mazoezi basi. Wanasema telekinesis. Communicate without a phone with a friend through the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It can happen, it will happen. It has to happen. Kwa sababu tumekuwa created in a certain mindset, tumekuwa product ya mindset fulani kwamba okay, nikiumwa lazima niwe hospitali na watumishi hizi. Unajua Mungu, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua Mungu yeye anajua vitu ambavyo ni medical. Okay, which is right, Mungu anajua. Kwa hiyo tunawashangaa wapendwa ambao walikuwa hawataki kuvaa barakoa. Ili kwa nini nishangae kwa kuvaa barakoa? Na mimi nimesema sivai barakoa kwa sababu ninaamini kwamba sitaumwa. Okay, that is weird. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kwamba unaonekana ni mshamba sana. Unajua ulimwengu kitu ambacho unatengeneza kwamba mtu usipokunywa dawa ukasema naamini jina la Yesu sitakunywa dawa, unaonekana ni wa ajabu sana hata na wanaomwamini Yesu Kristo, kwa sababu ulimwengu umetutengenezea kutokuamini kwenye the authority ambayo ni literal authority. Wanataka tu tuamini kwamba Yesu anaweza. No, Jesus can do things ambavyo ni vivid examples, zinaonekana, tangible things, they can happen. Bwana Yesu asifiwe. Is your mindset programmed in that system? Kwa hiyo ninachokifanya hapa najaribu kuambia vitu ambavyo ni weird sometimes, ni weird kama kufufua. Okay, tunasema tu Yesu atupa kufufua, lakini I had a dream once and nilikuwa kwenye experiment zangu hizi za kufufua and I was praying with Jesus. Okay, unajifunza kabisa. Kwa sababu sometimes ukiresurrect vibaya Bwana Yesu asifiwe. Ukiresurrect vibaya Unaweza ukaresurrect kitu ambacho sicho, kwa sababu lazima ujue hata dimension za jinsi gani nafsi inahama kutoka kwenye mwili baada ya mtu kuchomoka nje ya mwili. So it's not something that is happening unconsciously kwako. Ni kitu ambacho kina happen, you understand what you are doing. Kwamba nayorudisha hii nafsi, nairudisha nafsi ya Betha kwenye mwili wa Betha. Usije ukaturudishia nafsi ya mtu mwingine kwenye mwili. Kwa mtu anapokuja kuamka kama hajielewi hivi, anashangaa why? Because umeresurrect vibaya, kwa sababu umekemea tu, amka, amka, anaamka. Unaona kama Mungu anacheza kwa jina la Yesu amefufuka. No, yani pale you know the principles, you know the program, so you go, amka, anaamka because you know unamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Paulo, alienda kafundisha, kafundisha, kafundisha. Kuna dogo anapenda kufundisha by the way. Amekaa sasa, amekaa kwenye gorofa, kasikiliza, kasikiliza, akaanza kusinzia. Akaanguka kutoka gorofa ya tatu, nadhani Biblia inasema. Akaanguka kutoka gorofa ya tatu, akaanguka chini akafa. Paulo akaendelea kufundisha wakati dogo amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mkutano hapo ungekuwa umeisha. Jamani, tutaonana Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dogo akawa ameanguka amekufa. Paulo akamalizia kufundisha, alipomalizia kufundisha Biblia inasema akaenda, akamfufua dogo, akaondoka akaenda sehemu nyingine kufundisha. So manake dogo mpaka anakufa, it was not a surprise to Paul. No, no, no. Kuna kitu anakijua watumishi wa Mungu. There is something this guy knows. Kuna kitu mtu anakijua ambacho kinampa comfortability. Kwa sababu kama hujui utakuwa uncomfortable. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu anakijua kwamba dogo amekufa, haina shida. Inawezekana amekufa kweli, siku zake zimefika, hawa hazijafika, mimi hapa ninachofanya tunafufua. Yesu akamwonea huruma mama mjane, akamwambia kijana amka, alimwonea huruma. Yaani hii ilikuwa sio hata agizo la Mungu kwamba amwamsha, alimwonea huruma. Yaani namuonea huruma bwana, hebu amka basi. Akaamka. Bwana Yesu asifiwe. So one day I was praying because of these resurrection issues and I had a dream.
And in the dream I saw myself praying for a person who was
But I was praying for a person, ni kama nimeenda mortuary hospitali. So nikasogea mlangoni kama pale, afu maiti ipo hapa. Nimejipanga sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amka. Na kweli mwili ukawa unafanyaje? Unaamka. And in the dream I saw myself trembling kwa sababu mtu alikuwa anaamka. Manake the dream was showing me dogo bado hujaiva, kwa sababu mwenyewe naogopa mfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Now that kind of fear, manake hiyo hofu tu ya kuogopa mfu inakufanya usifufue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu tu ya kuogopa mfu inakufanya usifufue. Unaweza kuwa unajua principles, lakini ukifufuka mwenyewe unakimbia. Sasa inasaidia nini watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. So I'm speaking mara nyingi naongelea hivi vitu kwa sababu I know the mindset that we should have in the near future. Najua fikra ambayo tunatakiwa kuwa nayo kama kanisa kwenye future ijayo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. YouTube aweka one of the weird thing kwamba mtu eti ana meditate mpaka anapaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Kristo sema yaani ni vitu vya ajabu sana. Yaani mtu ana meditate mpaka anapaa juu. Na huyu sio Mkristo, amini Biblia, ila tu anaamini kwenye spiritual things. Bwana Yesu asifiwe. And a Christian ni mtu ambaye anasema kupitia kanisa Yesu Kristo analifanya kanisa kwa hekima inayopita hekima zote, hekima watu hao wahubiri Injili kwenye ulimwengu wa roho. Aifunue hekima katika ulimwengu wa roho. Aifunue hekima, he should reveal the wisdom of Christ in the heavenly places. Lakini huyu mtu anashangaa kitu kidogo kama hicho. Siku ya kwanza nilikwambia miracles zinapo create attention kwako, zinapokushtua manake hujaiva bado, hujaiva. Yaani miracle inapokushtua manake hujaiva. Asi Mungu amefanya sana. Amefanya sana. 1 2 3. Yaani mwenyewe nilikuwa sielewi inafanyikaje. Sawa, ni vizuri, ulikuwa uelewi, lakini inakuonyesha jinsi gani hujaiva bado kufanya vitu ambavyo they will glorify God more than God glorifying himself through you. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya miujiza afu unasema jamani ni mimi ninafanya sio Mungu. Lakini utukufu ni wa nani? Hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Satan alipopewa uwezo na nguvu, huo uwezo na nguvu ndivyo anavyovitumia leo kwa kumsumbua aliyempa uwezo na nguvu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. He is the god of this world. Kwa shetani anatumia nguvu ile ile ambayo Mungu alimpa, anointing ile ile ambayo Mungu aliweka juu ya kichwa chake, anatumia anointing ile ile kuwasumbua wanadamu wa Mungu, nguvu ile ile. Na wanadamu wa Mungu analia kwa Mungu kwamba Bwana anatusumbua. Sasa Mungu apigane na shetani? That is shame. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kupigana na shetani?
Bwana Yesu asifiwe. Ni saizi yetu kabisa, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni saizi yetu. So Satan is doing without the help of God right now. Yesu alipokuwa anafanya, ni Yesu anafanya, unajua. Lakini utukufu wote ni kwa nani? So hata ilivyosema kuiba utukufu, si utukufu. Haiwezekani kuiba utukufu kama ukiwa based na neno la Mungu, kwa sababu una understand principles, una understand hierarchy, una understand wapi umesubmit. Haiwezekani kuiba utukufu. Bwana asifiwe. Lakini neno sasa linakuwa linapandwa kwenye miba. Linapopandwa kwenye miba linaanza kuwaumiza, ile miba inaanza kukua pamoja na mbegu, na miba inapokuwa pamoja na mbegu, people start to react in pain, people start to react in temptation, people start to react to situations, people start to react in seasons. And when you react in seasons, you miss the word of God that is more than seasons. So kwenye mafunzo, Bwana Yesu asifiwe. Unavyompiga alishapigwa kwenye mafunzo. So you do something new kwake ambacho kitambreak. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi shetani akitufinya tu tumebreak. Akikufinya tu kidogo tayari Bwana shetani. Shetani ni saizi yako, mtumishi wa Bwana. Anaondoa principles, anaenda kufunuliwa ili siku zote ubakie tu kusema Baba tusaidie. It's not about Baba tusaidie, ameshakupa mamlaka. Grow in that authority. Jifunze kukua kwenye mamlaka ambayo Mungu ameachia kwenye maisha yako. Jifunze kukua. And this is the journey of Christianity, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na maana prayer point zetu tunapoingia kwenye maombi, sio tu prayer point za kuomba. Sisemi usijiombee, jiombee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini prayer point zetu zimebase sana kutu generate authority ya ndani ili haya mambo mengine yote yawe rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. When pain comes, how do you react to pain? You can heal yourself. You can deliver yourself if your mindset is changed. If your mindset is upgraded. Kwa sababu ni mbegu ambayo imepandwa kwenye miba, na miba inakuwa pamoja na mbegu. And the person ambaye ana realization ya principles za kiroho anatakiwa awe makini kujua kwamba shetani ananitrick and I will never be tricked by the devil. I have to stand up with the word of God so that at the end of the day I can rise up as the victorious person. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm trying to create a
Mindset that is way miracles more than kushtuliwa na miracles. I'm trying to create a mindset that is more focused with the pure revelation of God more than the seasonal revelation of the word of God in an environment. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I'm trying to create a mind that can think deeply in the word of God, not because of what it wants. Sio kwa sababu ya situations, no. Kwa sababu kuna jambo natafuta. Nikwambie, when you start to meditate the word of God kwa namna hiyo, even visions zinakuwa ni rahisi sana kuziona. Visions zinakuwa ni rahisi kwa sababu you are flowing with the authority of the word more than the situation of the word. Kwa visions zinakuwa ni rahisi. Na hizo visions sio mpaka ulale, hapa hapa tunavyoongea. When you meditate, you rise up in visions. Sasa watu wamezoea visions tu ni kuona. Hata unapopata realization ya neno si vision. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is possible to drive this world with just miracles. So kama tunataka tuokoe na sayansi kirahisi, wametengeneza viungo vya mwili sasa hivi. Kwa mfano mgonjwa katika mguu ametengeneza mechanical vitu, si ndivyo? So siku moja unachagua, umeona kuna dada mmoja amekatwa miguu miwili. Wakati unaona yule dada YouTube, jamani, tufuate taarifa zote zote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na sio tu amekata miguu, awamu ya kwanza ni miguu, awamu ya pili ni mikono. Binti mzuri kabisa, akata miguu miwili. Kwa sasa hivi anaomba msaada ili apate vifaa ambavyo atachomeka miguu yake ya silver, sijui
Ya bronze simu itatumika, kwa atakuwa anatembea kama mechanical, kama robot. Kwa akikata na mikono, mikono itakuwa robotic, alafu na miguu itakuwa robotic. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona vile vitu naumia moyo, nasema Bwana, hivi vitu navumilia, sasa tunazaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu safari kama hizo nilifunga safari nikaenda mpaka huko Moshi, huko KCMC kule. Nilifika pale dada, Bwana Yesu asifiwe. Hata sio Bwana Yesu asifiwe mambo. Maana huwezi kujua kama nimeokoka.
Mambo safi. Alisema nataka kuwa na miguu tena. Akaanza kuelezea sababu zake na command miguu. Vup, miguu inatokea. Naondoka. Wala vipi kipio, wala vipi kijiji. Jamani nimepita miguu. I'm not seeking attention. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tuna seek attention kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tunakuwa tumebahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm telling you, kwa siku hiyo Bwana amefanya na ukabahatika ukachukua kwenye nanilia, ukachukua kwenye kamera, unakatengeneza vizuri, unaweza kukarusha. It is good kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka, lakini I'm trying to go beyond that. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu kakata miguu, we can go and pray for her. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Ikaota. So we should have that mindset. Okay, Mungu anaweza akakutumia katika ishara. That is one part. Lakini do you have the mindset kutokana na jinsi ambavyo unatumiwa? Do you have that mindset? That is what we are looking for. Na shetani hapendi hiyo kitu. Kwa sababu anajua ukiwa na mindset inakuwa ni habit ndani yako. Na inapokuwa habit ndani yako, nobody can stop you. Nobody can stop you. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.